Mashabiki kwa upande wako wewe umesema kwamba unakuwa unajisikia hamasa kubwa sana. So turudi hapa, unajua hii ni finali, itakuwa na watu wengi sana. Kiupande wako wewe ni nahodha, ukizingatia unazungumziaje hili suala la nyinyi wachezaji pengine kuleta fujo, pengine mmeonewa mkahisi kama hivyo alafu mkaleta fujo, unalizungumziaje hili swala hili?
Kwanza kama mimi nahodha sitapendelea sana wachezaji wenzangu kuleta fujo katika uwanja, zidi siku nzuri kama ile pale ya kesho, siku ya final. Haipendezi kuleta fujo siku ya final. Na nashukuru sana mpaka sasa hivi katika klabu yetu sie tulikuwa huko nyuma tunaambiwa ndo ambao tutakuwa wagomvi kwa changamoto nyingi sana tumezozipitia nyuma, tukaambizana sie tutakuwa wagomvi, lakini mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi hakuna klabu ambayo tulivu kama sie tu sie, si wachezaji mpaka uongozi.
Okay. Nini after? Yani unawaambia mashabiki wa timu ya Mjikati City una advantage ya kushinda ama unawapa hamasa gani, wakae mkao gani mashabiki wa Mjikati City wakati siku ya kesho wanaisubiri kwa hamu?
Kwanza kwa sisi Mjikati City, yani Mjikati City sasa ni taifa la Mjikati. Siku kama kesho siruhusa mshabiki yote, mkazi yote ya Mjikati kwenda kazini. Itakuwa ni siku ya sherehe yetu ya kwenda kuchukua kombe na kurudi. Kama tulivyoanza mwanzo. Kama tulivyoanza mwanzo, basi na mwisho tutamalizia hivyo hivyo. Kwa hiyo na wapenzi wa shabiki wa Mjikati City, kike kiume, mkubwa kwa mdogo, kesho ni siku ya kuja uwanjani kwa wingi kuisupport timu yetu. Kama tulivyoanza mwanzo, basi na kesho tumalizie vizuri zaidi. Kombe halitakuwa kwa la mzee Juma Vuai wala la Alikali wala mtu fulani. Kombe litakuwa la Mjikati sote hapa. Kwa hiyo tutaposhinda sie kesho, inshallah itakuwa ni furaha yote kwa Mjikati sote. Yeyote anajihisi anaishi Mjikati, anakaa Mjikati, mzaliwa, mgeni, nani nani, wote itakuwa ni kombe.
Okay. Marcos, team captain wa Mjikati City. Timu yenu imekuwa na ubora kiasi fulani, kiasi ambacho imejizolea washabiki wengi kike kiume. Timu zote ambazo zimeshiriki 11 katika mashindano ya Nungwi Super Cup, mashabiki wao wamehamia katika timu yenu. Unadhani hichi kitu gani ambacho kimeifanya kwamba timu yenu kuonekana bora na kuwa na mashabiki wengi sana? Unadhani kitu gani kilichofanya wakapata interest hadi kuja katika timu yenu?
Kwanza washabiki wote wa timu nyingine kuhamia timu yetu ni kwa sababu timu yetu kwanza ni bora kwanza, na ikawa uwanjani inaonyesha mpira wake vizuri, na pia ni timu ambayo tulivu, inacheza mpira wa kuridhika, matokeo yote yanayotokea vile inakubaliana nao. Kwa hiyo tumechukua shabiki wengi sana kutokana na timu yetu ilivyokuwa nzuri mpaka sasa hivi kike kiume, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kama pia shabiki wengine wapo, tunahamasisha waje timu yetu ya Mjikati. Kila mshabiki anayekubali timu ya Mjikati, basi Mjikati pia ni yake.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.